Wangapi walishaona hizi? Wangapi wanazo? Mnaficha kwa vile nimeleta hapa. Mlishaona hizi eh? Sasa hii yenyewe hii imeandikwa Jesus. Yaani hizi shanga hapa katikati. Hapa katikati zimepangwa zilizotengeneza neno Jesus, JESUS, Jesus. Lakini amini usiamini, hizi nimevua mtu mwenye majini ya kufa mtu. Mnanielewa? Hizi hapa nimezitoa kwa mtu mwenye majini ya kufa mtu. Sasa mimi nataka nikuambie hivi vitu, asante mjukuu wangu, hivi vitu sitaki kukutisha kwamba basi hii ukishakuwa na hii umekuwa mchawi, ukishakuwa na hii wewe ni wa jehanamu. Lakini nataka nikuonyeshe kitu fulani. Sisi tunazungumza juu ya upelelezi, si tunazungumzia upelelezi? Hiki si nimesema kimeandikwa Jesus, yani manake Yesu. Sasa basi, kama kimeandikwa Jesus, anayevaa ana majini ya kufa mtu. Jambo la kwanza, huyo Jesus yuko ndani yake. Wewe kwa uelewa wako tu mzuri, Yesu anaishi ndani ya huyo mtu, alafu majini yako kwake, anatumikishwa usiku na mchana kuwanga mapepo yako ndani. Sitaki niongee mambo yaliyofanyika kwa huyo mtu, lakini nataka ujue alikuwa na majini ya kutosha huyu mtu, na amevaa kajamaa, alafu kuna vingine vina nembo ya taifa, vingine vina nembo ya taifa la Tanzania, yaani ni bendera ya taifa la Tanzania. Sisemi ni dhambi, lakini nataka nikuambie juu ya upelelezi wangu mimi, juu ya upelelezi wangu. Hiki kifaa unaweza ukakivaa. Kwanza niulize wamama, maana mabinti na wamama saa ingine wanatutesa, ndio wanapenda sana urembo. Hiki kitu kinavaliwa kama nini? Kwa haraka haraka tu ni urembo eh? Si ndio? Na hata mimi najua aliyekitengeneza kuna mawili, alitengeneza urembo au si urembo, au la pili, si unasikia wanavyojibu vizuri wajukuu zangu hao. Sasa hii pia ni biashara ya mtu. Naomba mnisikilize, naenda taratibu, utanielewa tu mwana wa Mungu. Hii ni biashara ya mtu. Paulo alitiwa gerezani kwa sababu alikemea sanamu, na waliomshtaki Paulo kwamba amewaharibia hawakumshtaki Paulo kwamba amewahubiria watu waache dini zao waingie dini yake. Hapana, walimshtaki Paulo kwamba anaharibu kazi yao. Tena moja ya mashtaka yao wakasema Artemi, hivi vihekalu vyake na sanamu za Artemi zinaliingizia taifa pato. Kwa hiyo kuna hatari si tu ya kuharibu imani ya watu, lakini ni pamoja na kupunguza mapato ya taifa. Maana Paulo anafundisha watu wasiwe na vihekalu wala sanamu tena. Kwa hiyo wakasema kuna hatari, maana hii kitu inatupatia uchumi mwingi. Sasa lazima uelewe ndugu yangu tunakoelekea. Sasa nataka nisema aliyetengeneza hiki popote alipo, najua kuna wanaofuatilia kwenye YouTube na kila kitu. Inawezekana wewe unatengeneza na unauza. Mimi sina ugomvi na wewe, maana unaingizia serikali pato. Sasa upelelezi, hiki kitu hiki unachokiona hiki, au koti langu au shati langu au kiatu changu, kama kimetengenezwa kwa ajili ya kuvaliwa kisitiri mwili, hakuna tatizo lolote. Hiyo ni moja, unisikize vizuri. Hiyo ni moja.
Namba mbili, kimetengenezwa kwa ajili ya urembo au ni nguo, ili nisirudi nyuma nizungumzie in general, au ni nguo iliyotengenezwa kwa ajili tu ya kusitiri mwili, hakuna maagano wala nini, hakuna shida. Hiyo ni moja. Namba mbili, inaweza ikawa imetengenezwa ni urembo, inaweza kuwa imetengenezwa ni nguo ya kusitiri mwili, ila aliyeichukua ama aliyeinunua akaifanya kuwa kifaa cha kazi. Sema kifaa cha kazi. Huo ni upelelezi sasa ninakupa ili ujue faida ya kupeleleza. Aliyetengeneza hana nia mbaya, ametengeneza ni urembo, niuze nipate hela. Aliyenunua akapeleka mahali kwenye madhabahu fulani, akapeleka kwenye madhabahu ya nguvu za giza, wakafanya ibada, wakanuiza, ikaenda kwenye madhabahu ya miungu mingine, wakanuiza kwamba yeyote atakayevaa culture hii awe malaya. Wakatoa dhabihu, wakatoa damu, ikanenewa hiyo sadaka, ndugu yangu, iliyotolewa kwenye hiyo madhabahu ikawekwa na hii culture. Hilo ni agano, hilo ni agano. Tatu, kimetengenezwa automatic, ni kifaa cha kazi. Nimezungumza mara ngapi? Ya kwanza ni ipi? Kimetengenezwa, hakina ubaya wowote, ni urembo tu, ni saa ivaliwe isaidie kwa ajili ya majira, hamna shida. Namba mbili, aliyechukua amebadilisha nia, aliyekinunua kabadilisha nia, kaweka nia yake. Tatu, tangu kutengenezwa kimetengenezwa ni kifaa cha kazi. Sasa hapa kuna nembo ya taifa. Inawezekana yeye aliyetengeneza anaipenda taifa lake. Kuna waziri wetu fulani mnamfahamu wengi, anapenda sana, hata tai zake anavaa zenye bendera ya nchi, wanaita ni uzalendo. Mtu anaipenda nchi yake. Inawezekana aliyetengeneza haka kadude anaipenda Tanzania, na pia huenda nia yake alisema, sasa Yesu kwa taifa la Tanzania, sasa nifanyeje? Niandike Jesus alafu niweke bendera ya nchi, hata walokole wakikaona watakapenda, maana kani ni kazuri, kwamba ni sawa na kanatabiri Yesu Tanzania. Naye aliyenunua akapeleka kwenye madhabahu, aliyevaa sasa anafanya kazi katika level ya taifa. Mzee, unanielewa kwamba anayetumia kacha hii level yake ya utendaji katika ulimwengu wa roho ni level ya kitaifa. Gari la diwani, nisikilizeni kwa makini, gari la diwani haliwekwi bendera ya taifa. Akiweka bendera ya taifa ameenda kinyume cha utaratibu. Gari la balozi wa nyumba kumi haliwezi kuwekwa bendera ya taifa, linawekwa bendera ya chama. Tunaelewana? Lakini ukiona gari, ukiona V8 ambayo msumari pale mbele mwa lile gari inapepea bendera ya taifa, huyo ni mtu mkuu katika nchi, na huyo mtu hawezi kupita barabarani bila kuwa na escort. Ni kosa la jinai, ni kosa la kisheria. Huyo mtu lazima awe na ulinzi mkali, ni mtu mkubwa. Sasa katika ulimwengu wa giza, mtu anayefanya kazi kitengo cha kitaifa ni hatari, ni hatari. Unanipata? Sasa wana wa Mungu hapo wanaanza kuumia, lakini mchungaji, si maandiko ya Jesus. Some maandiko mzee, fungua Bible tuwaonyeshe wana wa Mungu.
Uwe makini. Kuna mahali niliandika kitu. Hebu niombe ndugu yangu, hebu soma Wakolosai sura ya 4 ule mstari wa 11. Upeleleze ujue upande wa adui anafanyaje, kwani anakuja njiaje?
Wakolosai sura ya 4 mstari wa 11, Biblia inasema, na Yesu aitwaye Yusto.
Samahani, anza mstari wa 10 alafu umalizie 11.
Mstari wa 10 na wa 11. Aristarko aliyefungwa pamoja nami awasalimu, na Marko mjomba wake Barnaba ambaye mmepokea maagizo kwa habari yake, akifika kwenu mkaribisheni. Na Yesu aitwaye Yusto, hao ni watu wa tohara, tena hao peke yao ni watendaji wa kazi pamoja nami kwa ajili ya ufalme wa Mungu, nao walikuwa faraja kwangu.
Bwana akubariki. Kuna Yesu wangapi?
Moja.
Aha. Naomba niulize kanisa, kuna Yesu wangapi duniani? Au kumewahi kuwa na Yesu wangapi katika ulimwengu tunaoishi?
Wengi.
Eh?
Wengi.
Una uhakika? Haitoshi, kuna mwingine anaitwa Bari Yesu. Huyu ni Yesu Yusto, alafu kuna Yesu Bari Yesu. Aliyeandikwa kwenye kacha ni yupi? Sasa muniondolee, manake wote kwa Kiingereza ni Jesus. Kama unabisha, fungua Biblia ya Kiingereza. Asome huo mstari hapo, uone kama itaandikwa tofauti. Sasa ni yupi huyo aliyeandikwa hapa sasa? Kwani tunajua ni yupi jamani? Nimesema hivi, si hukumu aliyetengeneza hiki kitu. Inawezekana hata ni Mpentekoste, tunaelewana? Inawezekana ni Mpentekoste kabisa ametengeneza hii, ndio maana akaandika Jesus, na nia yake anamtangaza Yesu anayeokoa, ila aliyenunua ameenda kufanya agano upande wa pili. Nembo hii ya taifa akapewa mkuu wao, ama akapewa atakayefanya kazi kitengo cha kitaifa ama level ya kitaifa. Kwa hiyo yeye mamlaka yake ni ya kitaifa, ni kama waziri au mkuu wa nchi, ndio level yake. Wengine wanafanya kimataifa, ziko bendera za kila nchi, mtakuja kuviona tu. Sasa mimi nikuulize wewe, katika upelelezi wako sasa, ulicho nacho ni kipi? Twende taratibu, ulicho nacho ni kipi? Mmoja akaniambia hivi, mchungaji, hata simu inaweza ikawa ina manuizo. Mchungaji, hata kitambaa sisi tukichukua tunatambua kwa jina la Yesu. Nisikilize kwa makini. Hii ni B. Hii nguo niliyovaa, kama kuna manuizo juu yake, na mimi nikanunua hii nguo nikiomba, nimeharibu na nitavaa na itakuwa salama kwangu. Lakini kama ni kifaa cha kazi, ile hakuna kuvunja agano. Mungu wakati wanaingia Kanaani aliwaambia, mkifika bomosheni kabisa madhabahu zao, msiache hata moja, zivunjeni vunjeni madhabahu zao zote. Kwa nini hakusema mkifika, kwa sababu mmeshawapiga vita, tumieni tu madhabahu zao na nyumba zao muendeshe ibada, maana mtageuza zitakuwa za Bwana. Kwamba ndiye mkifika tu semeni kwa jina la Bwana wa majeshi, madhabahu hizi za Baali tunazigeuza kuwa madhabahu za Yehova. Yeye akasema vunja, alafu mjenge madhabahu zangu. Eliya alipoenda kushindana na wale makuhani 400 na wa Baali, Walijenga madhabahu kwa Mungu wao. Nisikilizeni wale wa Mungu, niwatie ufahamu katika hili. Walipojenga ile madhabahu, waliijenga kwa Mungu Baali, na wakatoa dhabihu pale, na wakamuita Baali, naye hakutokea. Ilipofika zamu ya Eliya, muniambie leo, alitolea sadaka yake kwenye madhabahu yao?
Hapana.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini asikomboe wakati anapoteza muda wa kujenga tena? Kwa sababu ilitosha wakati walipomwita Baali akakataa kutokea, ilitosha Eliya, maana zote ni madhabahu ndugu zangu. Ilitosha Eliya aseme hivi, sasa hii madhabahu ya Baali na igeuza iwe ya Bwana wa majeshi. Haleluya. Kata kata ng'ombe, weka juu yake. Subutu yako. Alijenga ya kwake tena kwa desturi ya kwao. Biblia inasema akaijenga kwa mawe 12 sawa sawa na kabila 12 za Israeli. Ndipo akaweka dhabihu yake juu yake. Tunaelewana? Kama kitu kimetengenezwa maalum, ni kifaa cha kazi, ni kifaa cha adui, huwezi kukigeuza. Wangapi wanakula vitambiko hapa? Wangapi wanakula nyamafu? Wangapi kwa mbuzi akifa wanakula? Mnakula?
Hapana.
Kwa nini? Kwa nini hauli mama Olipa? Si nyama.
Ni nyama lakini
Lakini nini? Usura mamlaka.
ina mamlaka lakini sili kwa sababu ni makosa mbele za Bwana.
Hivi huyu mama hana imani. Si atakase kwa jina la Yesu. Mnaona majibu mnayo wenyewe kwamba huyu mnyama amekufa. Na Bwana alisema sisi ni wateule, hatutakiwi kula nyama au mnyama aliyekufa. Sasa kwa nini asiseme? Imeandikwa kila tunalofanya kwa neno au kwa tendo tufanye kwa jina la Bwana. Sasa mimi huyu hii nyama naitakasa kwa jina la Yesu, choma tule. Sini na uisha iwe hayo, katuongezea ndugu yetu hapa, vizuri zaidi. Na kafa lakini na huisha kwa jina la Yesu. Subutu yako utavaliwa majini. Sikiliza ndugu, kuna kitu hakigeuzwi. Naomba uelewe, wacha kurahisisha mambo na mafundisho ya ovyo kwamba hamna inaitakasa kwa jina la Yesu. Hakuna kutakasa mfu. Ingekuwa ni hivyo, tungefunga na kuomba shetani aokoke. Tungeingia maombi dunia nzima, tuombe Mungu mpaka shetani aokoke. Shetani hatakaa aokoke milele. Kwa hiyo chochote ambacho ni nembo ya kazi ukikichukua, jibu ni urudishe. Sikiliza, jibu achane navyo. Kuna mama mmoja alikuwa amevaa wigi. Unajua kiwango tunaposema hivi, wanasema hii misimamo ya Kavishe tu bwana. Sikiliza, ana wigi lake. Kemea majini wapi? Fukuza mapepo wapi? Piga fire hamuna. Yaani unapiga fire mpaka unaishiwa nguvu. Ana garagara. Yaani yale mapepo yako hivi. Mkishapiga kisha piga kelele sana, yanang'ang'ania ndani, sasa anabaki anajiburuza tu kama nyoka. Hayaongei chochote wala hakuna laheri wala la shari. Sema ni nini? Kuna shida gani? Tukasema ngoja tufanye research. Kufanya research, pepo huwa sio muongo kila siku jamani. Hata kama Biblia inasema shetani baba wa uongo, wakati mwingine anakudanganya wewe ili umkubali, lakini akibanwa anaeleza ukweli. Nikasema munatuonea, tutokeje wakati katukaribisha? Hapa ni kwetu, hapa mnakotufukuza ni nyumbani. Sasa yeye hajatukataa, mnatuonea na moto wenu kwenu. Kivipi? Ana vitu vyetu, atupe mali zetu basi sisi tuende. Mmeshatunguza sana, atupe mali zetu. Chukua kwa jina la Yesu nikaamuru, chukua mali zako. Akapeleka mkono mwenyewe. Yaani Mungu aisipigia Yesu makofi na vigelegele. Tuliposema chukueni mali zenu, ni wigi liko kichwani. Hakuna aliyekuwa anajua mali zao ni wigi. Sisi tunashangaa ni nini? Sasa ni wigi liko kichwani. Tuliposema haya, chukua mali yako, Akatoa mwenyewe, akatupa wigi, pepo akamwachia hii kitu. Sasa kwa nini wakati tunapiga fire, kwa nini hii isigeuke ikawa ya kimungu tu, pepo akaenda? Ni kifaa cha kazi. Muelewe kitu tunachosema.
Amen.
Kila unachonunua omba, maanake usije ukanielewa vibaya ukasema mchungaji amesema tusio. Nasema hivi, chochote ukinunua saa iombee, ukinunua shati iombee, umeshona suti iombee. Mimi sijakataa, ila kama hiyo nayo ni kifaa cha kazi, utarudisha kwa wenyewe. Nasikia mwanangu, kama iliwekewa agano na kuhakikishia ndugu yangu, hutalitangua. Mimi nakwambia hivi, hutalitangua, maana ile ni maalumu, ni maalumu jamani. Ni kama madhabahu ya Baali, unataka kuigeuza iwe ya Mungu. Mungu hakubaliani wala hataki. Ni sawa na walipoenda kumpiga Mwamaleki, Mungu akawaambia huko hamtaleta nyara, lakini mataifa mengine waliteka nyara. Mungu akasema kwa Mwamaleki hapana, akasema kwa Mwamaleki mtaua mpaka wanyama, sitaki chochote, angamizeni binadamu na wanyama wote, msilete nyara. Wao wakaleta waje watoe dhabihu, akasema nimezikataa. Jamaa akapata hasara ya kufukuzwa na ufalme, kwenda zako. Akisema no ni no bwana. Sasa kama ni nembo yake, kama ni kifaa cha kazi, hapa pana jicho, sijajua ni la nini, na ndani kuna kajamaa fulani hivi, mimi sijui, lakini mimi naongea kukusaidia kwa kile nilichogundua. Hatujui kilichoko ndani ni nini, hatujui kimenuizwa nini. Sasa kwa sababu nyie mnapenda sana kupendeza, mnanisikia wadada? Si mnapenda kupendeza? Si mnapenda kuwa tofauti na wengine? Endelea kuvaa, ila mimi msimamo wangu uko hivi: kupoteza wakati mimi huwa sipendi. Mimi mambo ya kuomba kitu kisicho na matokeo mimi sitaki. Kuna siku nyingine tulikuwa tuko kwenye mkutano wa Injili, kaja kijana mmoja ni mwanafunzi, kapiga chini, yakajitokeza tena, piga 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 piga, yakasema hivi. Baada ya kuleta ubishi tukapiga fire. Baada ya kupiga sana fire, pepo likasema hivi, mumenionea, mumenizidi nguvu, kwa sababu ya moto wenu ninatoka, lakini nitamsubiria pale mtoni. Mtamsubiria mtoni, namsubiria mtoni, maana hapa ni kwetu. Yeye mwenyewe hajatukataa, mnanionea na moto wenu. Manake ni mbwa wa mwenyewe unamfukuza kwao wakati mwenyewe hajamfukuza. Yaani mwenye mbwa hajakataa mbwa wake. Wewe jirani unakuja kisa tu kwa sababu una bastola, unapiga juu, unamtisha mbwa wenyewe akimbie. Na kuambia hivi, atakimbia maana anaogopa risasi. Ataenda pale mpakani, atalala chini, atakuvizia uondoke. Mwenye bastola arudi nyumbani. Ndicho kinachowapata watu makanisani leo. Anakaa kanisani miaka hata 10 bado anateswa, bado ananyongwa na mapepo. Anakaa kanisani miaka 10 hawezi. Hata ukimwambia habari ya uokovu ni mzuri, yeye haoni. Anaona kama mnajifanya. Mnaoshuhudia kwamba Yesu ni mzuri, haoni yeye. Maanake tangu ameingia ni mtumwa tu. Anabebwa usiku, anapelekwa kusikotakiwa, anafanywa vitu vichafu na majini na wachawi. Sasa anashangaa kwenye uokovu kuna faida gani? Na ndio maana watu wanatangatanga. Maana alipokuja Masanga akakaa Masanga, majini hayakuondoka. Kwa sababu nini? Ana vitu vya wenyewe. Unanipata? Ana vitu vya wenyewe ambavyo vimefanyiwa maagano na kuzimu na kunuizwa udhaifu, kunuizwa roho chafu, kwamba atakayevaa hii Awe kahaba. Wakatoa na sadaka ya damu wakamwaga. Wewe unang'ang'aniza kwamba hamna, mimi lazima nivae, maana hii ndio linapendeza. Kala nembo ya wenyewe, wewe sio unataka kutesa. Mwingine kichwa, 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 mpaka alipotoa ile nembo ndio kichwa kilimwacha mpaka leo. Kavae tena. Uwe na akili ya kujua upande wa pili unafanyaje kazi kwa hila. Ile ni mbinu. Hakuna siku shetani atakuja kuambia twende kilabu tukanywe pombe. Hakuna siku shetani atakuja kwako akwambia hodi mama nani, baba nani, nimekuletea binti. Haipo, atatumia mbinu zingine. Maana na wewe umemkimbia. Sasa ujue kwamba upande wa pili haulali, unafanya kazi usiku na mchana. Mimi nikuulize tu, ulio nayo ni ipi? Lile kundi la kwanza kwamba unayo ambayo imetengenezwa tu kawaida ni urembo, ama una kundi la pili ilikuwa urembo ikabadilishwa kwa maagano, ama una kundi la tatu ambayo imetengenezwa automatic tangu kiwandani au tangu mikononi mwa aliyetengeneza, ni kifaa cha kazi.